Watukufu wa Islamu, na wahusieni kama ambavyo kwamba naihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu ndugu zanguni katika iman, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuishi kwa kushikamana na maamrisho yake na kukaa mbali na makatazo yake. Na faida za kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi sana. Ziko faida za hapa duniani, iko faida katika kaburi, iko faida kesho watu watakaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayunajji Allahu alladhina amanu wayunajji Allahu alladhina ittaqaw, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaokoa, kuwaokoa na adhabu, atawaokoa na matatizo, atawaepusha na kila aina ya vituko na vitisho wale ambao kwamba wataishi katika haya maisha ya dunia katika staili ya uchamungu. Watukufu ndugu zangu katika iman, ama kuhusiana na maudhui yetu ya leo ni Uislamu na SENSA. Watukufu ndugu zangu katika iman, kama tunavyofahamu ya kwamba katika nchi yetu ya Tanzania ndani ya mwaka huu mara itakapofika tarehe 23 mwezi wa 8 itakuwa ni siku ya SENSA ya watu na makazi. Lakini viongozi wetu wa kiserikali na wa kidini wakiongozwa na Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Wambwana wametutaka makhatibu, wazungumzaji na maimamu kuzungumza na Waislamu Ijumaa hii ya leo ni nini Uislamu unasema juu ya SENSA, kwa kutekeleza maelekezo na amri za wakubwa wetu. Na mimi naiwasilisha kwenu darsa yenye anwani Uislamu na SENSA. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Waja'alna al-layla wan-nahara ayatayn famahawna ayata al-layl waja'alna ayata an-nahari mubsiratan litabtaghu fadlan min rabbikum walita'lamu 'adada as-sinina wal-hisab wa kulla shay'in fassalnahu tafsila. Watukufu ndugu zangu katika imani, kabla ya kulitafsiri neno hili la Allah Subhanahu wa Ta'ala linalopatikana katika Suratul Furqan, napenda niwaambie ya kwamba Uislamu ni dini ya kimaumbile. Uislamu ni mfumo wa maisha ya mwanadamu aliyouridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika asili ya umbile lake dini ya Kiislamu inakubaliana na kila lililokuwa na maslaha, kila lililokuwa na maslaha kwa wanadamu. Uislamu hauna kipingamizi. Kila unaloliona lina maslaha, lina manfaa, yawe ya kidunia au yawe ya kidini, bora halikuambatana na madhara, madhara ya nafsi wala madhara ya mali wala madhara ya kimaisha. Lisipokuwa na madhara na lina manfaa, basi Uislamu unalikubali tilqaia, moja kwa moja. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Miongoni mwa aya zinazofahamisha mafuhumu hayo kwamba Uislamu hauna upingamizi, hauna kikwazo, haukatai kila ambalo kwamba lina maslaha na manufaa kwa mwanadamu ni neno lake Mola, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutakieni nyinyi kila aina ya wepesi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala hawatakieni nyinyi kila aina ya uzito. Kila wepesi Allah anautaka, kila uzito Allah hautaki. Sasa kama SENSA ya watu na makazi itawafikisha watu katika kupata wepesi wa huduma, zikiwa huduma za kielimu, zikiwa huduma za kiafya, zikiwa ni huduma za kimiundombinu, zikiwa ni huduma za kijamii, kwamba zitapatikana kwa wepesi kwa watu kuhesabiwa SENSA, basi Uislamu kabla ya kusoma aya wala kusoma hadithi, Uislamu hauna kipingamizi katika jambo hilo. Watukufu ndugu zanguni katika imani, tukiingia moja kwa moja katika lubul maudhu, SENSA. Kama maana ya SENSA, na itakuwa maana ni hii, hakuna nyingine, ni kujua idadi ya watu Na makazi na kazi wanazozifanya ili waweze kupatiwa huduma. Suala hili aliliagiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na amelitekeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kadhalika wamelitekeleza Khulafau Rashidun, makhalifa waongofu, kama tutakavyoona katika mukhtasar wa darasa yetu hii. Wazinu bilqistas almustaqim au aqimu alwazna bilqisti wala tukhsiru almizan. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaagiza ndani ya Qur'an waumini bali waja kwa ujumla, wa aqimu alwazna bilqisti, kwamba simamisheni vipimo kwa uadilifu, wala tukhsiru almizan, wala msipunje wakati mnapima kuwapimia watu, basi iwe ni kwa mizan au iwe ni kwa pishi. Katika aya hii kuna mambo mengi ya kujifunza. Aya hii ni aya inayoelekeza katika mipango. Aya hii ni aya inayoelekeza katika vipimo. Aya hii ni aya inayoelekeza katika malengo, kwamba watu waishi kwa mipango, watu waishi kwa malengo na watu waishi kwa vipimo. Wa aqimu lwazna bilqisti wala tukhsiru lmizan, simamisheni vipimo kwa uadilifu. Kwanza twatakiwa tusimamishe. Kusimamisha ni almudawamatu ala itiani shay, kudumu katika kukitekeleza kitu. Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tilqaia kwamba tuishi maisha ya vipimo, tuwe tunapima kila tunachokifanya. Wa qadiman, na tangu na hapo Uislamu unatuambia hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Wewe ukiwa kama Muislamu, nyinyi mkiwa kama Waislamu, mnatakiwa muwe na tabia ya kuhesabu yale ambayo kwamba yanatekelezwa na nafsi zenu, kuhesabu yale ambayo kwamba mwataka mjifanyie nyinyi wenyewe, kuhesabu yale ambayo kwamba mmeagizwa na Mola wenu. Lazima wewe mwenyewe uishi kimahesabu. Huo ndio Uislamu. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, kwamba zihesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Umri wako lazima uhesabu, familia yako lazima uhesabu, mali yako uyahesabu, mapato yako Allah aliyokujalia uyahesabu, matendo yako unayoyafanya baina yako na Mola wako lazima uyahesabu. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Haya ndiyo maisha ya Muislamu mjanja. Haya ndiyo maisha ya Muislamu ambaye ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ingiza katika maisha haya suala la SENSA, SENSA ya watu na makazi, utaona kwamba hapa unaotekelezwa ni Uislamu, hakuna kipingamizi katika hili. Watukufu ndugu zanguni katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoanza kazi yake ya dawa kuwalingania watu kuingia katika Uislamu, alituhesabia orodha ya watu waliokuwa wakimkubali na wakimuamini na wakimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata siku moja watu walikuja kumzogoma kwamba aachane na Sayyiduna Abu Bakari Siddiq radhiyallahu anhu, akae mbali na Sayyiduna Abu Bakari Siddiq radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarecognize, akawarudisha watu katika tarehe na historia, na kwamba yeye ni mtu anayekwenda kwa mahesabu, anafahamu raia zake. Anawaambia nyinyi, na kesi yenyewe kwa faida yenu watukufu wa Islam ilikuwa ni Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, alikuja kumshtaki Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walikuwa wana hali kidogo iliyokuwa imetokea, kama tunavyofahamu masahaba nao ni wanadamu, kuna mambo yaliyokuwa yamepita, wakakwazana kwa kifupi na kwa heshima ya viongozi wetu hao. Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu akawa anamtaka radhi Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu kwamba tusameheane, haya yaishe, tumalizane. Sayyiduna Umar bin Khattab radhiyallahu anhu kama anavyofahamika ni mtu kidogo ana hamaki, akawa hataki. Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu amekwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaipeleka ile kesi kwa haraka haraka.
Kwamba tumekwazana na ndugu yangu, lakini namtaka tuyamalize, tumalizane, lakini namuona mwenzangu bado yeye yuko katika msimamo wake wa kuachana na mimi. Jambo hilo lilimughadhibisha sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema maneno ndani ya maneno hayo, tukasoma katika maneno hayo, kupitia maneno hayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya SENSA kwa watu wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa khutba min dhimni ma qal, katika jumla ya aliyoyasema akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba leo nyinyi mnakuja kumfanya vibaya huyu Abu Bakar, Abu Bakari ambaye ndiye wa kwanza kuniamini mimi siku ambayo watu wote walinikataa. Huyu ni mtu namba moja kuniamini mimi, huyu ndo mtu wangu wa kwanza kuniamini na kunikubali na kuninusuru. Leo huyu nyinyi mnakuja kumfanya vibaya. Na watu wote nilipowalingania mimi waniamini, watu wote walikuwa wana kigugumizi, wameniambia nenda, tutakufikiria, ngoja kwanza tutafakari huu ujumbe uliokuja nao ni ujumbe wa kuuchukua ama ni ujumbe wa kuuacha. Ila Abu Bakar nilipomueleza habari za dini pale pale akaamini. Vivyo hivyo mara chungu nzima Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza idadi ya watu waliokuwa wamemwamini wameingia katika Uislamu. Jengea hilo, rudisha juu ya hilo suala la SENSA ya watu na makazi, utaona kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilifanya jambo kama hili. Watukufu ndugu zanguni katika imani, kwa kuwa muda huu wa hutuba ni mdogo, nataka moja kwa moja tufike katika khilafa ya Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu huwa awwalu man dawwana ad-dawawin. Sayyidina Umar yeye ndiye mbunifu aliyebuni dodoso la SENSA. Dodoso la SENSA ni daftari la kuandika taarifa za raia. Sisi Waislamu tuna fakhri kubwa katika jambo kama hili kwamba Amirul Mu'minin Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu ndiye mufakir, ndo mtu aliyekuja na fikra hii. Likifanywa jambo kama hili la SENSA ya watu na makazi, kwa maana ya kurekodi taarifa za watu katika daftari maalum ili kuweza kuwapa huduma zinazostahiki. Sisi Waislamu ndio tuna fakhri kubwa katika jambo hili, kwa sababu Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu ndio aliokuja na wazo hili na maono haya na mpangilio huu. Fa fi tabaqat ibn Sa'd, katika at-tabaqat ya al-Imam Ibn Sa'd, anna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, annahu khataba an-nas, alitoa khutba kwa watu, faqal, akasema, ya ayuha nnas, enyi watu, innahu qad jaana malun kathir, hakika mambo yalivyo imetufikia sisi mali nyingi sana. Tukifafanuliwa kipengele hiki ni mali gani iliyokuwa imefika na ilifika mali hiyo kutoka wapi? Kwa kifupi ni Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu ambaye alikuwa ni gavana wa Bahrain katika khilafa ya Sayyiduna Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Alikuja na mali ambazo ni zaidi ya dinari 500,000. 500,000. Alilitamka Sayyiduna Abu Huraira neno hili mbele ya Sayyiduna Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. 500,000 ni 500,000. 500,000. Sayyiduna Umar kwanza hii adadi ikamshangaza, akamwambia anaisu na anta ya Aba Huraira, wasinzia Abu Huraira? Hal tadri ma taqul, unajua namba unayoitamka unatamka nini Abu Huraira, umelala? Angalia Uislamu ulivyokuwa ni dini iko juu katika masala ya accountants na mambo mengine. Hakuna kitu Uislamu umeachwa nyuma. Sayyiduna Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu anatamka 500,000 mbele ya Amiri al-Mu'minin, anaulizwa umelala au unasemaje? Abu Huraira anajitetea anasema mimi niko macho, yani nakusudia 100,000 100,000 100,000 100,000 100,000. Akahesabu vidole vyake mara tano, akasema 100,000 100,000 100,000. Kwa hiyo nimejumlisha hiyo adad nimepata 500,000. Amefurahi sana Sayyiduna Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu kumuona khalifa wake yuko juu kabisa kihesabu, kwamba sio lele mama. Hii ni historia ya mali ambayo kwamba imefika kutoka Bahrain. Sasa Amirul Mu'minin Sayyiduna Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu yuko juu ya mimbar, anawaambia Waislamu, anawahabarisha Waislamu kwamba imekuja mali nyingi, in shi'tum, mkipenda, nakilukum kaila, tutawapimia kwa pishi. Wa in shi'tum, na mkipenda, naudukum adda, tutawahesabu tujue hesabu zenu, halafu tuwagawie kwa mujibu wa mlivyo hapa, kwa mujibu wa hesabu itakayopatikana. Faqama ilaihi rajulun, akasimama mbele ya Sayyidina Umar mtu mmoja. Faqal, mtu yule akasema, ya amira almu'minin, ewe amiri wa waumini Umar bin al-Khattab, inni, hakika mimi, qad raaitu haulai al-aajim, nimewaona katika harakati zangu za kusafiri kibiashara, nimewaona hawa watawala wa Kifursi na Kirumu, nimewaona Waajemi, yudawinuna diwana lahum, wameweka madodoso katika nchi zao, wameweka marejesta ya kuandikisha raia na makazi yao. Nimewaona, nimelishuhudia hilo jambo. Baada ya yule mtu kutamka tamko hili, fashtaha Umaru dhalika, Sayyiduna Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu akalitamani hilo. Alipolitamani akafanyaje? Sayyiduna Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, mufakiru lislam, akilipata jambo na akalikubali na akaliona halipingani na mizani za kisharia, analifanyia kazi immediately, haraka, hachelewi. Fa fi muqaddimati Ibn Khaldun, rudi sasa katika kitabu cha historia cha al-Imam Ibn Khaldun, asema daa al-Faruq, alimuita Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, alimuita Aqil ibn Abi Talib wa Makhramata ibn Nawfal wa Jubair ibn Mut'im, aliwaita watu watatu, wakanu min shubani Quraish. Vijana hawa watatu walikuwa ni katika vijana wa Kiquraish, vijana wenye akili, vijana ambao Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu akawatumia kuwa kama makarani. Hawa ndio makarani wa kuandikisha watu na kuchukua hesabu za watu. Faqala lahum Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, akawaambia wale vijana, uktubu linnasi ala manazilihim, nataka muondoke muende mkaniandikishie watu, lakini muwaandikishe ala manazilihim, kwa mujibu wa madaraja yao, kwa mujibu wa heshima zao, kwa mujibu wa hadhi zao, kwa mujibu wa jinsia zao. Ala manazilihim, nataka nielewe watu kwa manzila, makabila matukufu na yasiokuwa matukufu, watu wazima na wasiokuwa watu wazima, wanaume na wanawake, watoto na wakubwa. Yani vitu visasambuliwe, vinyumbuliwe, ni vione, visomeke, ili zikipatikana huduma zifike kwa walengwa kwa haraka. Kama kuna mayatima niorodheshewe mayatima niwaone, kama kuna wajane niorodheshewe wajane niwaone, kama kuna watu wenye mahitaji maalum, walemavu na kadhalika, niorodheshewe niwaone. Uktubu linnasi ala manazilihim. Anasema Ibn Khaldun, asema fabadau biquraish, wale vijana wakaanza kuandikisha Makuraish. Thumma atba'uhum Aba Bakari wa qauma, kisha wakawafuatishia Makuraish, wakafuatisha kwa kuandika watu katika khilafa ya Abu Bakar, yani Abu Bakar na watu wake, serikali yake ilikuwaje, watu walikuwa ni nani na nani, kila kitu kimesasambuliwa, kimeandikwa. Thumma atba'u Umar wa qauma, kisha wakafuatisha kuandika watu sasa katika khilafa ya Saidina Umar, wakamwanza yeye Saidina Umar mwenyewe na watu wake. Thumma katabu alqabail, kisha wakaandika makabila ya watu. Wa Ausi ni hawa, wa Khazraji ni hawa, wa Bani Nadhiri ni hawa, Bani Quraidha ni hawa, Amwasi ni hawa. Wakawasasambua watu kwa makabila yao. Wawadauha ala alkhilafa, na watu waliandikishwa kwa mujibu wa tawala za Kiislamu, khilafa ya Abubakari mbali na khilafa ya Sayyiduna Umar al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu mbali. Watukufu ndugu zangu katika imani, Haya niliyoyaeleza ndiyo tafsiri ya neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya niliyoisema mwanzo wa hotuba yetu, waja'alna al-laila wan-nahara ayatain, na tumejaalia usiku na mchana kuwa ni ishara mbili za uwezo wa Mungu. Famahawna ayata al-layl, tukaufuta mwangaza ule usiku. Waja'alna ayata an-nahari mubsiratan, na tukajaalia ile ishara ya mchana kuwa ni ishara yenye nuru inayoonyesha jua linawaka. Jua hili linawaka bure, watukufu wa Islam? Hapana. Litabtaghu fadlan min rabbikum, Allah anasema nimekuwashieni taa ya jua hii ili muitumie kutafuta riziki kutoka kwa Mola wenu, kufanya harakati mbalimbali za kimaisha yenu. Walitaalamu adada sinina walhisab, na nimeweka taa ya mchana ili mujue idadi ya miaka, lakini ili mujue hesabu yenu nyewe mkoje, mko wangapi, nyumba zenu zikoje, familia zenu zikoje, ili muweze kupata kiwamu la aishi, maisha yenu yaweze kwenda, ili muweze kupata huduma. Wa kulla shay'in fassalnahu tafsila, na kila kitu tumekifafanua kukifafanua. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min alayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu fayafuzal mustaghfirin wa ya najatat taibin.